Kwa kuwa sasa hivi tumeanza kutambulisha mitambo hii ya kupanda na kuvuna na bado hatujaipeleka kwa wananchi kwa sababu ya gharama yake ya upatikanaji. Napeleka kwenye vile vituo tulivyokubaliana na mmeanza vituo 46, sawa, lakini tuna hizi taasisi zetu ambazo zina deal na kilimo pase kama vile magereza. Magereza wale wameamua kujitosheleza wenyewe kwa chakula na wana mashamba makubwa sana. Nadhani tuwaangalie magereza, jeshi la magereza, tuwape namna ya kupata mitambo hii hata kama kwa mkopo, ili wao waanze kulima, watumie yale maeneo walionayo yote kuzalisha mazao, mahindi, alizeti na mazao mengine, ili mradi tunaweza kupanda kwa mitambo, wanaweza kupanda ekari zao zote. Tumeona mtambo wa kupalilia, lakini pia kuvuna. Nikupe mfano wa gereza moja ambalo lina eneo kubwa kama kule Songea Kitai, wana eneo kubwa sana. Sisi tuwaweze kuwawezesha kupata mitambo hii. Kwa hiyo fanyeni mawasiliano na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, waeleze juu ya magereza kujikita kwenye vifaa bora vya kisasa vya kulimia na kuvunia, ili wao waanze kutumia. Wananchi wakiona watahamasika kununua, au chombo cha ushirika, chama cha ushirika kimeamua kulima shamba kubwa, basi watakwenda kununua mitambo hii, itakuwa na maana zaidi. Lazima taasisi yenye budget ndio inaweza kununua. Kwa hiyo ukipeleka magereza JKT wakanunua mtambo mmoja wakapeleka eneo moja linalozalisha sana, utapata mazao mengi.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.